Okay, leo ni siku nyingine tena. Mimi ni mwalimu wako Fasadi Salanga. Leo nakuletea kabisa kukuelezea kuhusiana na batiki. Kwa nini batiki zinachuja na vitu gani ambavyo vinapelekea batiki kuchuja.
Kabla ya yote tujue maana ya batiki.
Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Batiki ni kitambaa ambacho kina pamba 100%. Kitambaa chochote ambacho kina pamba 100%, hii ndo batiki. Na pia batiki zinatumika kutengeneza vikoi na batiki zenyewe, na kuna aina mbalimbali za batiki. Sasa twende tukaangalie sababu gani ambazo zinapelekea batiki kuchuja. Batiki nyingi zinapewa malalamiko kwa nini zinachuja na vitu vingine kadha wa kadha. Mimi ni mwalimu wako Fasadi Salanga, usisahau kusubscribe. Sababu namba moja. Sababu namba moja ya batiki kuchuja ni kutokamilika kwa kemikali. Mwingine anatengeneza kwa caustic soda. Tunajua caustic soda kazi yake kuimarisha rangi kwenye nguo, na pia sodium hydrosulfate kazi yake kuimarisha rangi kwenye nguo. Hivi vitu viwili vinafanya kazi kwa pamoja. Ukiviachanisha maana yake batikio lazima ichuje. Sasa watu wengine wanaweka kemikali moja tu, maana yake caustic soda, sodium hydrosulfate hawaweki. Kwa hiyo hivyo lazima batiki yako ichuje. Sababu namba mbili ya batiki yako kuchuja ni kuexpire au kupita kwa wakati kwa kemikali. Kuna kemikali utakuta zimepita na wakati, zimeexpire, alafu unazitumia. Kwa hiyo maana yake kama sodium hydrosulfate imeexpire haiwezi kukaa kwenye nguo, maana yake haitafanya kazi yoyote. Kwa hiyo batiki yako lazima ichuje. Utaigundua vipi kama kemikali imeexpire? Tunaanza na caustic soda. Caustic soda ukiweka kwenye maji yale yenye joto, hiyo caustic soda itatia kelele. Kwa hiyo kama caustic soda imeexpire, ukiweka kwenye maji yale ya joto haitii kelele. Pia tunaenda kwenye sodium hydrosulfate. Sodium hydrosulfate kama hai-expire ukiwa unaifungua inatoa sauti pss, kama Pepsi fulani hivi. Ila kama ime-expire ukiwa unafungua lazima haitoi sauti, inakuwa kimya kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ya kugundua kemikali zako kama zime-expire na kama hazi-expire. Ukizingatia vitu hivyo vyote utatengeneza batiki bora kabisa mzuri kwa kutumia pesa yako na unatumia yani ujuzi mdogo tu ili uweze kujipatia kipato kikubwa. Tukumbuke sera yetu inasema take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Basi anza leo kutengeneza batiki mikunjo mbalimbali. Ukitaka kujifunza lipia shilingi 5,000, hapo utafundishwa masomo yasiyopungua 30 na utajifunza vitu kadha wa kadha. Mimi ni mwalimu wako Fasadi Salanga, asante na kutakia.